Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, na kitu hicho ni kusubscribe lakini pia kuturn on notification yetu. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kid Zaina, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote zinazo trend za mastaa wote wa hapa Afrika lakini pia worldwide. Lakini pia usisahau kusubscribe lakini pia kuturn on notification yetu. Na leo nataka nikuletee habari zinazohusiana na wale mastaa wetu wa hapa Afrika, lakini pia mastaa hao ni Diamond Platnumz, lakini pia tukumbuke nipo na yule baby mama wake ambaye wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana, na mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Watu hawa wote ni wasanii wa muziki, wote wanaimba muziki. Tanasha Donna anawakilisha kule Kenya, lakini pia Diamond anawakilisha pande hizi za TZ. Hivyo basi tunaona watu hawa ni watu ambao wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, lakini watu hawa wanaonekana ni watu ambao wapo katika dimbwi la mapenzi. Wote wanaonekana kila mtu anampenda mwenzake, japokuwa kwa sasa hivi hawapo pamoja, kila mtu yupo kivyake. Lakini wanaonekana watu hawa ni watu ambao wanapendana sana. Hayo jamani, tunaona si maneno yangu bali tunaona kutokana na maneno ambayo anasema Diamond, lakini pia maneno ambayo anasema Tanasha Donna, tunaona ya kwamba watu hawa ni watu ambao wanapendana, japokuwa kurudiana kila mtu anaona ni gumu kwake kurudiana, lakini tutarajie mambo mazuri yanakuja huko mbeleni, kwa sababu watu hawa bado hawajachokana, wanaonekana kupendana. Hivyo tunaona muda saa yoyote, kama anavyosemaga Diamond ya kwamba yeye muda wowote saa yoyote anaweza kumrudisha Tanasha Donna, kwa sababu wanaonekana watu hawa ni watu ambao wanapendana sana kupita kiasi. Hivyo basi tutarajie chochote kinaweza kutokea kati ya watu hawa wawili ama kati ya wapenzi hawa wawili waliotengana kwa muda huu, lakini tutarajie vitu vingine vizuri sana vinakuja kutokana na mahusiano hayo kusepaleti, lakini baadaye mambo yatakuwa mazuri na kila mtu ataweza kumsamehe mwenzake kutokana na yale makosa aliyofanya. Wanasema vikombe vinagongana, glasi zinagongana, vijiko vinagongana, visosi vinagongana. Itakuwaje binadamu kutogongana? Kwa sababu hakuna mkamilifu. Hivyo basi kama hakuna mkamilifu, inabidi kila mtu amsamehe mwenzake kutokana na makosa yake. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na mambo hayo yanayoendelea kati ya wawili hawa, ikimaanisha Tanasha Donna na Diamond, ya kwamba wawili hawa wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, kila mtu ana struggle kivyake, kila mtu anahitaji muziki wake uzidi kuwa juu zaidi, uzidi kuenda mbele zaidi, lakini pia wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana. Hivyo basi wewe kama mtazamaji wetu, unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako, yani nikimaanisha kwamba dondosha komenti yako hapo kutokana na mambo hayo yanayoendelea kati ya wawili hawa, kuonekana wanapendana sana, japo huwa kila mtu sasa hivi anajifanya na mute kwa mwenzake, lakini wawili hawa wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana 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 sana, japokuwa kila mtu sasa hivi anaonekana kufanya mambo yake, lakini upendo bwana siku zote hauwezi kujificha. Hivyo basi tunachotakiwa sisi mafansi ni kwamba tuwape muda watu hawa ama wasanii hawa ama wazazi hawa, yani nikimaanisha ni Diamond na Tanasha Donna, ya kwamba watu hawa ni kweli wanapendana, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaonekana yupo busy na mambo yake, lakini siku zote unaambiwa upendo haujifichi bwana. Hivyo basi tunachotakiwa ni kuwapa muda wawili hawa, lakini tujue ya kwamba ni lazima watarudiana.
tena. Diamond na Tanasha Donna ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana, japokuwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, lakini tujue ya kwamba wawili hawa lazima tu wataweza kurudiana tena. Una maoni gani kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa na kutokana na kauli hii ambayo watu wanasema ya kwamba ama mafansi wanasema wawili hawa lazima tuwape muda kwanza, lakini ni lazima tu watarudiana tena. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo familia ya Diamond wanaisema kutoka kwa Tanasha Donna kwamba wanampenda, wanamkubali sana Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote ambaye alishawahi kuwa na Diamond? Hivyo basi unachotakiwa wewe ni kutoa maoni yako kutokana na kauli hii ambayo familia ya Diamond wameweza kusema kwamba wanamkubali sana na wanampenda sana Tanasha Donna na wanawishi Tanasha Donna aweze kurudi tena kwa ndugu yao kwa sababu yeye ndiye mwanamama ambaye anaweza kukubalika sana katika familia hiyo ya Diamond kuliko baby mamas yoyote ambaye aliwahi kuwa na Diamond. Toa maoni yako hapo kutokana na familia ya Diamond inayomkubali Tanasha Donna kuliko baby mamas yoyote. Hivyo basi unachotakiwa wewe hapo mtazamaji wangu ni kutoa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yetu ili tuweze kukuletea habari nyingine. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kauli ama maneno aliyosema Diamond ya kwamba yeye ni lazima muoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote ama baby mama yoyote ambaye aliwahi kuwa naye, bali anampenda sana na lazima amuoe Tanasha Donna, bali si mwanamke mwingine yoyote. Una maoni gani kutokana na kauli hii aliyosema Diamond ya kwamba anamkubali na anampenda sana Diamond, anampenda sana Tanasha Donna? Lakini pia unachotakiwa wewe hapo ni kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinaendelea hapa. Kutokana na maneno haya Diamond aliyosema ya kwamba lazima iwe isiwe, lazima muoe mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kwa sababu anampenda sana.
Usisahau kuwa pamoja na sisi siku zote. Amini kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo kusema za ukweli utaweza kupata kila kitu kilichokuwa bora, lakini pia update zilizokuwa bora. So nikwambie tu kwamba ni time yako hiyo hapo ya kuchukua kila muda kufuatilia kila kitu ambacho tutakuwa tumekuletea hapa. Sometimes ukiwa na mimi mwenyewe Da Live, lakini sometimes pia nikiwa sipo fresh utaweza kusikia sauti nyingine ambazo zitaweza kunguruma hapa, lakini pia kuhakikisha kwamba zinakuletea vitu ambavyo ni bora na vitu ambavyo wewe kama wewe utakuwa ukiridhika navyo kila siku. So nikusihi kwamba sisi tuko pamoja na tutaendelea kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kiki happen Afrika, lakini pia duniani kote.